Oh yeah.
Bana, noma sana. Ijumaa tunaga maneno mengi, maneno machache, mziki mwingi, watu wanaenjoy.
Hatunaga maneno mengi.
Listi ya wasanii wa Afrika wenye tuzo nyingi baada ya tuzo za Trace kufanyika ni ipi? Ndio ambayo tunataka kuweza kuisikiliza right now.
Oh yeah. Sasa hizi ni list ya wasanii wenye tuzo nyingi Afrika. Baada of course ya Trace kufanyika, lakini hizi the Trace zilizotoka bado hawajazijumlisha kwenye hizi.
Ah, okay.
Lakini yes. So as we know, mziki wa Afrika ni mziki wenye genres tofauti tofauti, rhythms na melodies za kitofauti tofauti, and that's what makes music beautiful.
Yeah.
Lakini pia ukiachana hayo yote, African artists ni artists ambao wanafanya vizuri, they have a lot of creativity, wanajitahidi ku go out of their way kuhakikisha kwamba wanaleta kitu kizuri, wanaonyesha juhudi sana.
Sound good. Definitely.
Sasa list iko hivi: msanii wa kwanza mwenye tuzo kubwa zaidi, tuzo nyingi zaidi ni Wizkid ambaye ana jumla ya tuzo 156.
Kidayo.
Kwenye hizi 156 kuna Grammy Award moja, lakini pia kuna BET Award 4, kuna MTV Europe Music Awards 2, kuna American Music Award 2, Mobo Awards 6 na nyingine nyingi. Unanielewa?
Oh yeah.
Lakini wa pili ni Angelique Kidjo mwenye awards 140.
Angelique Kidjo.
Ehe, ambapo humu kwenye hizi 140 toa tano zibaki 135. Zile tano zote ni Grammys. Unanielewa? Ehe.
Hawa walianza kitambo.
Sana sana. Lakini watatu ni Sarkodie mwenye tuzo 118, lakini pia wanne ni Shatta Wale mwenye tuzo 90.
Shatta Wale. Ghanaian boy.
Burna Boy mwenye tuzo 85, Two-Face Idibia ama 2Baba mwenye tuzo 80, Davido mwenye tuzo 77. And of course, humu kwa Davido kuna BET Awards 2, Mobo Award 1, MTV European Music Awards 2, Trace Awards 2 na nyingine nyingi, okay? So shida imekuja sehemu moja. Watu wamezua kamzozo sehemu moja.
Okay.
Of course kama hii list ingeendelea mpaka top 10 ungewaona watu kama Diamond Platnumz pia wanajitokeza kwenye 7.
Ja, kwa listi imepiga watu tu.
Tumeishia hapo kwanza.
Na listi imeletwa na chat gani? Watu gani walioandaa hizo tu hiyo listi hizo tu ya hawa watu kuwa wenye tuzo nyingi zaidi barani Afrika?
Hii ni okay, ndo naangalia hapa niweze kuambia jina lake, lakini hii kuna utata kidogo umetokea kwenye hii list iliyotolewa hapa, ambapo watu wameshuka kwenye comments na wanalalamika kwamba yani haijalishi ni namna gani hizi charts zitakuja kutuonyesha how bad Wizkid yupo. Unakumbuka kuna kipindi Wizkid na Davido walikuwa wana kama wanazozana fulani hivi, wana kaugomvi.
Yeah, bifu fulani sio kama bifu fulani hivi yenye uzito wake.
Yes. So watu wanacholalamika ni kwamba haijalishi huu mzozo utakuja mara ngapi ama watu watajaribu kutuonyesha mara ngapi kwamba Wizkid is better than Davido kwa kumweka Davido mwisho na Wizkid akaendelea kukaa mbele, but they still believe kwamba Davido is baddest of all time.
Davido. Yeah.
Ndio wanachoamini, kwa sababu wanaamini kwamba hii list ingeweza kwenda mpaka top 10, sababu we know waga kuna top 3, 5, 10, 15 hivyo 20, lakini
Yeah. Lakini mbona utata wa Davido, Wizkid, Burna Boy, Akon aliumaliza vizuri kabisa. KTV 15, where are you? Where are you going? Hey. Hey, utakubali leo.
so ulikuwa unasema Akon ameumaliza vizuri. I mean, ndio kumaliza utata wa watu, unaweza ukawa wewe na mimi tunagombana, mtu watatu akaingilia akaumaliza huo ugomvi wetu, lakini yes.
Alituchambulia vizuri kabisa.
Lakini sisi tukabaki na kakitu au mashabiki wakabaki na la kwao ambalo huwezi kulifuta, and that is exactly what is going on. Hii list imetoka, lakini yote ilikuwa ni ku appreciate wasanii wa Afrika ambao wanafanya vizuri, ku appreciate muziki wao, ku appreciate kwamba okay, we have people ambao out there wana present Africa in a very good way, wanafanya mambo makubwa, wanashinda awards kubwa ambazo pengine kuna wasanii kama unamwangalia mtu kama Angelique Kidjo ana awards 5 za Grammys, of which kuna wasanii wengine ambao ni from Marekani ambako hizo awards ndo zinakofanyika, wanafanya mziki wao huko, they hustle from there, lakini hawana hizo awards 5.
Na hawana.
So you see how
Yeah. Kwa hapo unataka kumsema nani? Chris Brown.
simsemi Simsemi mtu, nasema tu ambavyo African music ina artists wanajitahidi kuleta mambo mazuri huku ukilinganisha na kwamba they might not get the support they need, lakini at least wanaleta creativity na wanaweza kuwepo kwenye charts hivi. Unaona wanatoka wana awards 180. It's not, yani it's not something easy, unaelewa?
Yeah.
Oh yeah. Lakini pia nipende kusema kwamba I think it's time artists wetu hapa nyumbani wa pull up their socks.
Ah, kabisa, soma siara.
Wa pull up their socks. Kwa sababu ukiangalia kwenye hii list kuna wa Nigeria watatu kama sio wanne.
Yeah, Davido, Wizkid.
Yupo Wizkid, Davido, Two-Face, Burna Boy, you see wanne.
The wanne hao.
So ukiangalia na hii ni list ya watu saba, wanne from Nigeria. And then we have somebody like,
Yeah. Na nilikuwa natamani tupate hiyo listi KG hao watu, ngoma kama ya Davido, ngoma za Burna Boy, Burna Boy moja, Davido moja, Wizkid moja, Tuface Idibia moja, Angel Nakiji moja, Shatta Wale moja, na mwingine nani mte?
yeah, Sarkodie.
Sarkodie. Sarkodie yupo kwenye list.
Yeah.
Ah, noma sana. Okay.
Bado hujashangaa ndugu yangu.
Nitazungumza kitu kingine. Wanakamilika saba ya.
Yeah.
Nani nimemwacha hapo?
Sarkodie. Kuna Wizkid, kuna Angelique Kidjo, kuna Sarkodie, kuna Shatta Wale, kuna Burna Boy, Two-Face na Davido.
Yeah. Ya nimetaja yote 10 basi umekamilika.
Yeah, umetaja wote.
Yeah.
So
Nikipata kwa listi fulani kakumalizia kakuondokea Throne Party na kwa Unyamwezi, eh?
inakuwa unyamwezi. So ndo hivyo. Wasanii wetu they have to pull up their socks, wajitahidi na wenyewe kwenye list kama hizi, at least yatokee majina mawili. So kila siku moja lile.
Yeah.
Yaani yatokee mawili, matatu at least unaona kama.
Nimeona tuzo za Trace kuna baadhi ya washindi wametajwa online.
Yeah.
Yaani hawakutajwa juzi pale.
Yeah.
Lakini kuna post inapita kumuonesha Jux ni msanii ameshinda tuzo. Umeona hiyo post eh?
Okay. Okay.
Na nasikia uongozi wa Jux sijui umelalamika kitu kama hicho. Naomba nipitie hiyo kitu. Ni wakati naipitia nilikuwa niko high.
Niko hapa kwenye page yao. Nandy winner best female artist Tanzania.
Nandy, msanii bora wa kike Tanzania.
Yes. Oh yeah. Ehe.
Okay?
Jux best male artist Tanzania.
Jux ni msanii bora wa kiume, amini msanii bora Tanzania. Okay?
Best newcomer huyu anaitwa Himra.
Himbra.
Yes, Himra.
All the way from?
Hawajaweka nchi yake hapa, ngoja niangalie. The winner for the best newcomer is Himra.
Okay.
Yeah.
Kwa Tanzania tuna Nandy na Jux. Wengine naona wanaendelea kuzitoa online sasa, watoi kwa muda mwafaka, maybe tungekaa kutazama.
Tuna Nandy na Jux. Best Artist Southern Africa ni Tyler ICU. Best Artist Caribbean ni Kenny Haiti. Kenny Haiti.
Ah, yule jamaa kutoka Haiti.
Yeah.
Aya, kutoka Southern Africa maana yake ya kusini kule ni Tyler.
Western Africa, Tyler. Yes.
Ana goma lake limeenda sana.
Yeah. Best Artist Western Africa Anglo ni Ayra Starr.
Ah, okay.
Oh yeah.
Hivi Ayra Starr alikuwepo, hakuwepo Zanzibar bado?
Akuwepo. Oh.
Ah, okay.
Yeah.
Hakuwepo, sikumuona.
Best Hip Hop Artist ni DDB.
Okay.
Best Artist Indian Ocean ni Leah Churus.
Okay.
Okay. Best Artist Lusophone Africa ni Chelsea Dinorath. Best Dancer ni Makadzi. Makadze.
Makadze.
Yani ile jina limekaa kisauzi kabisa, Makadze.
Kade, Makade.
Ehe. Best Artist Brazil ni Dukwesa. Lakini Best Artist Francophone Africa ni Josie.
Okay.
Best Producer ni P Prime.
Ah, basi sawa, ukiacha hapo pipa hiyo nyingine tunajua. Mimi nilikuwa nataka wale wa online waliosema itatajwa majina yao yatakwenda online na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa nafikiri ni yatakuwa mawili hayo.
Yeah.
So nina mashaka nina mashaka kama Diamond amepata tuzo yote.
Nandy na Jux. Mpaka sasa hivi Trace hawajamtangaza. So we don't know yet.
Alikiba,
Mpaka sasa hivi hajatangazwa huko Trace.
Harmonize.
Bado.
Nitaongea kesho.
I'm pretty sure kwa sababu hata hizi nilizokutajia nyingine zimepostiwa 2 hours ago. So I'm pretty sure bado wanaendelea kupost.
Na maana nakwambia kuna muda nilitizama wakati niko hewani hapa sasa, nikawa wakati nafanya mambo kwa sikutulia vizuri.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nitakwenda kutulia vizuri alafu nitapitia kwa umakini. Alafu kesho nitasema neno.
Yeah.
Kuna lingine kwani?
Ndio maana nikakwambia hizi za Trace kwenye list hizi za Trace bado hazijajumuishwa.
Ah, okay.
Zikijumuishwa ndio tunakuja na list nyingine sasa.
Yeah. Oh yeah.
Oh yeah.
Bana, shukrani sana kwa time yako leo. Leo maneno ni kidogo, mziki mwingi.
Ndio.
Listi ya hao jamaa saba ambao umewataja wenye kuongoza kuwa na tuzo nyingi ndio playlist ambayo inaenda kumalizika kutumalizia Session hii na kutufungia wiki, lakini pia sio tu wiki, mwezi wa pili.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Maanake kesho tukiamka tunaamka na mosi March 2025.
Na 25.
Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Traveler Bank, the most expensive hype man kwenye Instagram pale natumia Traveler Bank kama neno moja. It's you underscore people kwenye Instagram at KG the DJ TZ. Less underscore Sid. Leo tulikuwepo hapa kwenye Throne Party.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.